Mtazamaji wa Lokoma TV, aliye mbele yako ni gwiji legend ambaye bado anaishi, ni Boniface Pawasa, mchezaji wa zamani wa timu zote za taifa kuanzia vijana mpaka senior, lakini pia ameitumikia kwa kiwango cha juu kabisa klabu ya Simba, lakini pia amecheza soka la ughaibuni, amecheza Arabuni, amecheza Rwanda, amecheza Zimbabwe mpaka Afrika Kusini.
Tulipokuwa tunaingia Simba, mimi nimeingia Simba mwaka 98 nikiwa na umri wa miaka 18, 19 nafikiri, nilikuwa ni under 20, ndio niko kwenye timu ya under 20, nimecheza 2097 nacheza under 17, nikaonekana na performance yangu 2008 nikapandishwa under 20, 2009 niko under 20 ndio napata bahati ya kuweza kuanza kusajiliwa Simba. So mimi nimesajiliwa Simba 99 kwenda 2000. 99 tulikuwa tuna kauli yetu mbiu kwamba sisi, mimi Pawasa nitaifanyia nini Simba, na ndio kauli mbiu ambayo tuliikuta kwenye viongozi, ndio wanaanza kutengeneza project ya kutengeneza Friends of Simba. So tukawa tuna kauli mbiu, mimi nitaifanyia nini Simba. Nafikiri kwa hali hii imekwenda vizuri, na mimi niseme tu kwa namna moja au nyingine, kwa unakabidhiwa vaa sura ya Simba, yani wewe ndio unakuwa commander in chief, wewe unatakiwa uwe jemedali, wewe unatakiwa uwe tayari kwa kila kitu. Wakati mimi nakumbuka napewa jezi namba 4. Jezi hii namba 4 alivaa, imetoka kuvaliwa na mtu mmoja alikuwa anavaa Matias Murumba, akaja akavaa kakaangu Hussein Masha, lakini jezi hii alikuwa anaitumia la marehemu Ramadhan Leni.
Kuvaliwa na nani? Huyu mchezaji wa timu ya taifa kwenda AFCON.
Unamjua marehemu Ramadhan Leni, unajua kazi alikuwa anafanya Simba? Naambia nikawa najua alikuwa na mpafu ya mbwa. Kwa hiyo sisi tunaona wewe unaenda kule, tutakukabidhi jezi kwa heshima yake, itendee yake. So jukumu langu lilikuwa ni lazima niwe na zile kariba za Ramadhan Leni. So uwajibikaji wangu lazima uwe tofauti na wachezaji wengine ili kuiwekea heshima ile jezi. Hilo linaweza likafanyika. Zetu ilikuwa the best players. Nitakwambia mimi performance yangu ya Champions League nasajiliwa Simba kwa milioni 3 tu.
Kwenye ubora wako ule.
It's not more. Nimewahi kupokea Simba ela the highest payment Simba mimi ilikuwa milioni 3. The next high payment tena nilikuwa baada ya performance ya Champions League nikawa natakiwa kuondoka kwenda niende nipite Ajax Amsterdam, then niende Ajax, lakini ilikuwa kuna timu inaitwa Roda iko mji nilikuwa naenda Roda alafu baadaye Uholanzi, alafu baadaye nirudi Ajax.
Roda. Uholanzi hiyo.
Kwanza Roda niende nikacheze mwaka mmoja. Sasa ilipokuja hiyo ofa ndipo Simba ambapo waliweza kunibakisha tena, walianza kunibakisha kwa kuficha tiketi yangu kwamba tiketi ilishafika, mimi natakiwa niende, nikaambiwa niende nikacheze mechi ya Simba na kuwa bingwa, mechi ya Simba na Amoro United inachezwa Mwanza. So ilibidi niende nikatumikie Simba. Wakati narudi ile tiketi card tayari expired one week. Yule mzungu alikuwa anataka kunipeleka baada hiyo, nakumbuka nilipata huyo agent tukiwa tunacheza mechi ya Simba na ASEC Mimosas pale Abidjan. Sasa yule jamaa kananitafuta, wakawa wanamwambia ndio tutakipa namba, wakasema akampa namba yangu nipigie, namwambia mimi mbona sijapewa information, anasema no boss, you are late, timu inaondoka inaenda pre-season. And then we just took another somebody from Ivory Coast. So your position is next time. So far, lakini ni kwamba viongozi wa Simba hawakuniambia ukweli kwamba tiketi yako imefika. Walijua wakiniambia nitadai tiketi nitaondoka. While Simba ilikuwa inapigania kuwa bingwa, na wao watawaambia nini kama mimi nimeondoka afu Simba ameshindwa kutawadha kuwa bingwa? So hiyo ni kitu ambacho moja wapo ili baadaye ilikuja ika demonstrate, yani mlinikosesha nafasi ya kwenda kucheza Ulaya, alafu leo mnakuja kunipa shutuma ambazo sio sijafanya, alafu mnakuja kunipa mabarua, mnanisimamisha, mnanichafua, naonekana sina. Hicho ndio kitu ambacho moja wapo ambacho kilinikatisha tamaa haraka kuweza kuendelea kucheza mpira nchini.
Wakati unaongea na Mkude ulikuwa unamwambia yote kwamba usiangalie hela tu mdogo wangu.
Haya nilimtolea hizo ni kwamba ni hivi, ni kwamba wachezaji wengi wa Kitanzania, mimi natoa ushauri kwa wachezaji wote, hichi ni kipindi chao, hichi ni kipindi, lakini first of all I want to just give them alert, my friends, my young brothers, angalia hela ya mshahara ndio hela ya maisha yako ya kila siku, kukufanya how smart you are, wewe bora kiasi gani, wewe utataka kuendelea kubaki kwenye ile status yako ambayo umejiwekea ya kukaa kwenye mitandao, kama ni kukaa kwenye mitandao au kutokukaa kwenye mitandao, kukaa nyumbani, the way personality yako ni hela ya mshahara. Wachezaji wengi wanakimbilia kwenye recruitment fee, sikatai, ni haki yao, lakini matokeo yake recruitment fee ni hela ambayo inagawanyika kwenye basic human needs. Recruitment fee inaelekea kwenye uwekezaji, Au nyumba. Wengi wanakimbilia mtakuta wengi wanajenga nyumba, lakini wajue ile tofali unaiweka pale ile haiza, kama ni wewe unakwenda kukaa pale haitazalisha. Kwa hiyo hela recruitment fee ichukulie kama sehemu ya kufanya project zako za maendeleo, ikiwa pamoja na uwekezaji, ikiwa pamoja na kuweza kupeleka kuwekeza kwa watoto wako elimu, ikiwa pamoja na kuweza kuweka vibiashara mbadala vya kuweza kureplace ile hela during wakati ile hela itakuwa imekata. Ile hela inakuja na wajomba, familia, ndugu. Sasa hii siku hizi kuna magazeti yenu yana rangi rangi, wachezaji wanatoka na picha za rangi rangi, basi kama Wayne Rooney, kama basi uko mikoani, ndugu wote wataamka. Wote watakusumbua. Na binadamu moyo tumeumbiwa moyo, unajua. So far mimi niseme ya msingi ambacho mimi nawashauri wao waangalie basic human needs. Ile hela yako ya kila siku, ya kila mwezi ndio hela ambayo inaweza kusustain, kukuweka wewe where you are, where you want to be.
Leo kwa mara ya kwanza nimesikia darasa huru, tumepata elimu hapa, dawa wanasema mashehe. Bwana, ukiacha yote uliyozungumza huku mwisho nimependa sana ukitoa elimu namna gani ya kwenda kuinvest, namna gani ya kwenda kutengeneza future yao, na ni muda gani wa calculate muda wao wa kucheza wakiwa kwenye ubora wa juu na kutengeneza akiba kabla haijafika kesho.
Yeah. Yeah, sure.
Na ndio maana wewe ni miongoni mwa wachezaji waliocheza kwenye klabu kubwa ya nchi, kimataifa na shule ukaenda pia. Haya yote kina Ibrahim Ajibu, kina nani, vijana wadogo wakiachukua haya wakati wanacheza wakaandaa na kesho yao, hakika tutaanza kuona mafanikio makubwa. Haitafika muda mzazi amkataze mwanae kucheza mpira.
Kabisa.
Siku hizi wazazi wanaruhusu mwanae awe mwanamuziki kuliko kumwambia mpira huko, mpira huko. Lakini kama kina Samatta akionyesha mfano, bila shaka atakuwa na mambo makubwa. Huyu ni gwiji Galacha Boniface Pawasa. Kwangu mimi huyu ni miongoni mwa mabeki ambao nimeona kwa macho yangu ambao ni bora kuliko. Utamtaja Boniface Pawasa akicheza pacha na Stam Amri Saidi, lakini hapa mwisho mwisho nilimuona Kelvin Yondani akicheza na Haroub Cannavaro, miongoni mwa partnership bora kuziona zaidi ya kina Jiji Masatu. Sijaona Jiji Masatu bwana, lakini ni bora kwa chukua mambo yangu. Hongera sana kaka, asante kwa mazungumzo, shukrani sana.
Asante kaka. Shukrani.